Kama nilivyowaambia juzi Jumapili hapa.
As I told you on Sunday right here.
Kwa imani Nuhu aliambiwa jenga safina.
By faith Noah was told to make an ark.
Wakati huo kuna jua kali.
That time it was very hot.
Jua kali hata ukiambiwa kutanyesha mvua.
Very hot. If one tells you it will rain,
Jua kali hata ukiambiwa kutanyesha mvua, hata unasema jua limewaka tena si muda mchache,
very hot. If you're told it will rain, you'll truly say no, no, no. It was so sunny, not for a short time.
ukame wa muda mrefu.
Drought and famine for a very long time.
Lakini wakati huo huo ndio Mungu akamwendea Nuhu, jenga safina,
But at the same time, that's when God went to Noah, make an ark,
kutakuja gharika.
a flood will come.
Hata watu wakashangaa, jua kali hili, mvua itoke wapi?
People are amazed again. Really, this hot sun, there's rain to come from where?
Mvua itoke wapi jua kali hili?
The rain to come from where this hot moment?
Mvua itoke wapi jua kali hili?
The rain to come from where this hot moment?
Lakini mtu apendaye Mungu, aaminie, hangoji shida ndio ajiweke tayari.
But one who loves God, one who does believe, he doesn't wait for a problem and come to God.
Ameonyeshwa dhambi kwa imani, anajua dhambi inaleta dhiki.
When he's shown sin, by faith he knows sin brings tribulation.
Ni mzima, ana afya, mifupa haiumi, anatubu dhambi yake.
He is well, the bones are okay. He'll repent his sin.
Mtu aaminie Mungu, mtu apendaye Mungu.
One who does believe in God, one who loves God.
Amen.
Amen.
Ambaye Mungu ndiye tumaini lake.
Who trusts and depends on God.
Kristo Yesu ndiye Bwana wa maisha yake.
Christ Jesus, the Lord of his life.
Kwa imani anaamini dhambi inaleta dhiki.
By faith he knows sin brings tribulation.
Ni mzima kabisa viungo vyote, lakini utamwona yuko kutengeneza maisha yake.
He is very much okay entirely, but you'll see him amending his issues.
Maana kwa imani anaamini mawazo niliyo nayo na maisha niliyo nayo hayapendezi Mungu.
Because by faith he believes, the thoughts I have and the life I live don't please God.
Njia zake zinaenda vizuri kabisa na biashara yake imesimama kabisa, lakini anapoona ana mwenendo usiofaa anatengeneza.
His ways are moving very much okay, and his business is established. But whenever he sees he has a conduct not good, he'll amend such areas.
Maana anapenda Mungu, ana imani kwamba Mungu hapendezwi na dhambi.
Because he loves God. He believes that God is not pleased by sin.
Ndio kwa imani Nuhu akatengeneza safina.
That's why by faith Noah made an ark.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani basi.
By faith.